Tarehe 30 ikifika tutamaliza mkutano salama wa wanachama wa mwaka ule wa kawaida ambao utafanyika tarehe 9, tarehe 30 tunafunga, tunaendelea. Yeah.
Nitakie kila la heri mabingwa.
Asante sana. Ali Shabani Kamwe ni mwanachama ambaye yuko active.
Watu wasije wakasema oh, meneja samjo nyingi.
Uliza nani mwanachama gani unayemtaka wewe?
Jimmy Kindoki.
Yule eti Jimmy Kindoki. Sasa leo nakutajia jina lake. Yule
Kindoki si kwa yule kipa.
anaitwa Jimmy Shomari Msindo. Kwa hiyo ukimtafuta hapa una Msindo, kwa hiyo unatafuta Jimmy na lasi unaitwa Msindo.
Jimmy Shomari Msindo.
Sawa, Jimmy Shomari ndio jina la Jimmy Kindoki.
Msindo.
Ile la Kindoki mnalijua nyinyi.
Kindoki yeye si ile ya goalkeeper yule. Sasa sijui kama yeye anaweza kudaka hata mpira wenyewe.
Huyu hapa anaitwa Jimmy.
Msindo na hiyo Yanga Diaspora.
Tawi lake ni nini? Kwa Jimmy Shomari Msindo yupo, ni mwanachama na yeye.
Na yuko active.
Yupo active.
Anaupiga mwingi.
Unamtaka nani mwingine?
Bwana wako wengi tutawamaliza hapa.
Yanga hatuna mtu inactive hapa ndani. Yaani kwenye boti hii hakuna mtu ambaye yuko inactive. Yeah.
Safi sana, mnaupiga mwingi, hongereni.
Asante sana.
Sawa, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Yanga tumezungumza naye hapa idara yake na amezungumza vizuri kweli kweli. Toka ameingia yeye katika idara hiyo kumekuwa kuna mwamko mkubwa, lakini pia amezungumzia zima la Yanga kwa mabingwa na kuambia ni kweli kweli, na wanaamini kwamba wananchi Yanga wataendelea kuwa na furaha kutokana na yale mazuri ambayo wanaendelea kuyafanya. Mimi ni Jenny Kishale, nyuma na hii ni Mpenja TV.